Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, mbele yako nina apartment fulani hivi ambazo mbele yake kuna flame kama ambavyo unavyoona. Lakini mimi sitodili sana na hizo flame, mimi nitadili na hizo apartment ambazo zipo nyuma ya hizo flame kama ambavyo unavyoona kwenye hiyo picha ya paa, na hapo unaweza ukazihesabu vizuri, ziko apartment takriban 7. Na hizo apartment bwana, sifa yake kubwa ni kwamba zipo kwenye design tofauti tofauti, kwa maana ya yale mahitaji ya ndani yako tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna hizo tatu zenyewe zina room 2 za kulala na hizi 4 ziko room 1 ya kulala. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kujenga apartment ambazo zitakazokuwa zina mahitaji tofauti tofauti, kwa sababu wapangaji kila mmoja anakuwa na uhitaji wake. Kuna mwingine anahitaji hivi, kuna mwingine anahitaji hivi. Kwa hiyo ukijenga apartment za tofauti tofauti kwenye compound moja, inakupa advantage ya kibiashara ya kujua kwamba wewe utakuwa hauchagui customer yoyote atakayekuja, maana yake anapata kile anachokitaka. Sasa mimi bwana, moja kwa moja nimefanya quotation ya hizi apartment kuanzia kwenye hatua ya msingi mpaka kwenye hatua ya kupaua, na nimefanya quotation hii nikiwa sijaweka gharama za ufundi, kwa maana sasa hivi kila mtu limekuwa soko huria, kila fundi anakuwa na bajeti yake, kila fundi anakuwa na gharama zake za yeye kuweza kufanya jambo lako liweze kuwa kama ambavyo inavyotakiwa kuwa na mlivyokubaliana. Sasa nakuomba mdau wangu usikilize hii content moja kwa moja, hii quotation, kwa maana nimeeleza kila kitu, nimechambua kila kitu kuanzia tofali, kuanzia simenti, kuanzia nondo na mambo mengine. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kama unatamani kujenga kitu cha style hii, ni vyema ukarecord ili baadaye hata kama utakuja na swali uje na swali ambalo litakalokuwa geni, ambalo nitakuwa jambo labda sijalizungumzia. Lakini pia hii ramani ipo, kihitaji hii ramani ipo, inapatikana, naweza nikakuuzia kama una kiwanja ambacho kinaweza kukaa hizi apartment. Ni apartment moja poa sana, kwa sababu hazina gharama kulingana na namna ambavyo nilivyo design. Sasa nikienda moja kwa moja kwenye uchambuzi wangu ama kwenye quotation yangu, nimeanza na kuelezea tofali ambazo zimeingia kwenye hizi apartment kuanzia kwenye hatua ya msingi mpaka kwenye hatua ya hizo double course. Na kama ambavyo mnavyonijuaga kwenye kazi za hidden roof, hizi ni nyumba za hidden roof. Waga pa kozi, double kozi zake zinakuwaga zinaanzia kozi 7 na kuendelea. Yaani haziwi fupi hizi nyumba. Kwa hiyo ni nyumba ambazo zinakula tofali nyingi lakini bati zinaingia chache. Kwa hiyo kwanza niwape elimu hiyo. Unapojenga nyumba ya hidden, jua kabisa utatumia tofali nyingi lakini utatumia bati chache. Ndio advantage ya hidden roof. Lakini sasa nikianza kuelezea tofali za hizi nyumba zote tukiachilia mbali na fence, zimeingia tofali 18,400. Na sasa hivi tofali sehemu nyingi sana zimepanda, zimekuwa ni shilingi 1,100. Kwa hiyo 14,400 nikifanya mara 1,100 napata 20,240,000. Hiyo ni pesa ambayo ni ya tofali, 20,240,000. Hiyo ni pesa ambayo ya tofali tu, kwa maana unapata tofali za hizo apartment zote. Lakini pia tuna mifuko ya simenti ambayo tutatumia mifuko 660, na mfuko sasa hivi sehemu nyingi ni shilingi 16,500, 16,000, 17,000, lakini mimi nimeweka bei ya shilingi 16,500 ambayo ni bei ambayo inaeleweka sehemu nyingi, mara nyingi inakuwaga hivyo. Kwa hiyo ukifanya 16,500 mara 660 unapata 10,890,000. Hiyo ni pesa ya simenti. Lakini pia tuna nondo ambazo tumetumia kwenye msingi, lakini pia kwenye bimu kwa maana ya renta, ambayo nondo tumetumia tani 3, na tani 3 ya nondo, tani 1 ya nondo ina nondo 94 kwa nondo za milimita 12. Kwa hiyo ukifanya 94 mara 3 unapata 282, ambayo kama utaweza kupata access ya kwenda kununua kwa bei ya jumla itakuwa ni beta zaidi, utapunguza gharama za ujenzi. Lakini mimi nipigia hesabu ya rejareja kwa sababu sio kila mtu ana hiyo access ya kwenda kununua kwa jumla jumla. Kwa hiyo ukipigia hesabu ya shilingi 23,000 nondo moja ya milimita 12 ni shilingi 23,000 mara 282 unapata 6,486,000. Hiyo ni pesa ya nondo. Lakini pia tuna kokoto ambazo tumetumia kokoto za Msolwa, na gari kubwa ya kokoto za Msolwa zile nyeusi ni shilingi 360,000. Kwa hiyo ukifanya 360,000 tumetumia gari nne zile kubwa kabisa ambazo 360,000 Mara nne ni shilingi 1,440,000. Lakini pia tuna gari za mchanga ambazo pia tumetumia gari kubwa, na gari ya mchanga kubwa kabisa ile mende ni shilingi 320,000, karibu sehemu nyingi sana. Kwa hiyo 320,000 tumetumia gari tano ambazo ukifanya 320,000 mara tano ni shilingi 1,600,000. Lakini mpaka hapo tutakuwa tumemaliza vile vitu basic kabisa, vile vitu mama vya kufanya nyumba isimame. Kwa mpaka hapo tutakuwa tunadaiwa vifaa vidogo vidogo ambavyo mimi nimeviweka kwenye kundi la accessories. Kwa hiyo tukija kwenye accessories hapa tunatakiwa tuandae milioni 5. Hapo itastendia kwenye swala zima la misumari, mbao, sijui marine, kuna mambo mbalimbali, binding wire, kuna mambo mbalimbali ambayo yanakuwa mara nyingi kuyasema kwa yote inakuwa ni mtihani. Kwa ukitenga milioni 5 kwa hizi nyumba zote utakuwa unaweza kuzipata hizi nyumba. Kwa hiyo kwa hesabu ya hizi nyumba kuanzia kujenga kwenye hatua ya msingi mpaka kwenye top course, kwa maana ya baada ya hapo sasa utakuwa unasubiria kupaua, ina cost 45,656,000. Hiyo ndio pesa ya kujenga. Sasa nikija kwenye kupaua, hizi nyumba zote unazoziona zimeingia bati 330 na bati moja ni shilingi 23,000. Kwa hiyo ukifanya 23 mara 330 ni shilingi 759,000. Lakini tunatumia mbao pia za 4x2 ambayo tumetumia pisi 630 na mbao ya 4x2 ni shilingi 550,000. Kwa hiyo ukifanya 550,000 mara 630 ni shilingi 3,465,000. Lakini pia tumetumia mbao za 2x2 ambazo tumetumia pisi 98 na pisi 890, pisi 980, ambazo pisi 980 mbao ya 2x2 moja ni shilingi 3,500. Kwa hiyo ukifanya 3,500 mara 980 unapata 3,430,000. Lakini pia kwenye kupaua tuna zoezi zima la accessories. Hapa kuna kenchi wire, kuna misumari, kuna mambo mbalimbali ambayo kwenye kundi la accessories za kwenye kupaua unaweka shilingi milioni 2, unaitenga milioni 2, inatosha kabisa kwenye swala zima la wewe kufanikisha nyumba hizi, unakuwa umezipaua. Kwa hiyo mpaka kupaua nyumba zote unatakiwa uwe na pesa taslim shilingi 9,654,000. Kwa hiyo ukichukua 9,654,000 alafu ukajumlisha na 45,656,000 unapata pesa taslim shilingi 55,310,000. Hapo utakuwa umeweza kufanikisha hizi nyumba kwenye hatua ya kupaua. Baada ya hapo sasa ujipange kwa ajili ya finishing ambayo utaanza na grili pamoja na kuweka lafu floor pamoja na kupiga plaster, plumbing pamoja na mifumo ya umeme. Mpaka hapo nadhani mtakuwa mmenielewa sana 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 wadau wangu. Lakini katika hii 55,310,000 ni kwamba hakuna gharama za ufundi, kwa sababu ufundi ni swala la kubageni. Kwa hiyo kila fundi ana maelewano yake, ana mapatano yake kulingana na wapi hatajenga. Kidogo hili nimelificha. Ukikutana na fundi mwenyewe utazungumza naye nini ambacho mnatakiwa mfanye kwenye ujenzi huu ama kwenye project hii. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Mwanzo na mwisho wa video hii ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Kwa hiyo nakuomba mdau wangu, don't forget to subscribe ili uweze kujionea mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi.